Ili mwanaume aweze kumpenda mwanamke na kweli azimike naye aseme yes, hapa sichomoki, hapa lazima nioe, hapa lazima sasa nipate watoto. Kuna mambo fulani fulani lazima ayaangalie. Na kama ni mwanamke, bora tafuta kuyajua hayo mambo ambayo mwanaume huwa anayaangalia zaidi, ili akiamua tu, akikwambia tu, basi uwe tayari kuonesha ushirikiano, uwe tayari kutoa mwendelezo mpaka yale mahusiano ya kimapenzi yaweze kufika ile hali inayohitajika. Kumbe kuna mambo kuu 8 ambayo mwanaume huyaangalia kabla ya kumpata mwanamke fulani, kabla ya kumuoa, kabla ya kumfanya mchumba, kabla ya kuanzisha naye mahusiano. Haya mambo 8 mwanamke lazima uyajue. Jua kwamba anapokuja kwako basi haya mambo atayaangalia. Jambo la kwanza kabisa ambalo wanaume huwa wanaangalia zaidi ni wanawake wenye mapenzi ya dhati. Yaani wanawake ambao mapenzi nje nje, sio wale ambao unashangaa ni rahisi sana kutonesha ile interest na wakati amekuhitaji. Ni pale unapomapproach akaonesha ule ushirikiano, hata kama yawezekana hajakubalia, lakini ana passion ile na yuko huru kujieleza na yuko huru kupokea hisia, hata kama muda mwingine asipokataa, akikataa, lakini aoneshe ile hali fulani ya kutoudhika, asioneshe ile hali fulani ya kuchukia. Sasa mwanamke ambaye ana mapenzi nje nje, ambaye hanyongonyei, hachukii pale anapoambiwa na mwanaume kwamba I love you, basi huyo ni wanaume ambao huwa wanapenda zaidi. Lakini mwanamke wa aina ya pili ambao huwa wanapenda zaidi ni je, wewe unajali? Mwanamke, sifa kubwa kwa mwanaume lazima awe anajali. Ajali hisia za mwanaume, ajali hisia za kile kitu anachokizungumzia. Ukiwa ni mwanamke ambaye unajali, unamjali yule ambaye anakuja kukutolea hisia za kuonesha kwamba anakupenda, au umeshaingia kwenye mahusiano au mnataka kuoana, lakini unakuwa unajali hisia zake, basi mwanaume atajisikia vizuri. Lakini jambo la tatu ambalo wanaume huwa wanapenda sana kwa wanawake ni uvumilivu kwenye tendo. Sio kwamba kila wakati, kila wakati. Kuna wakati muda mwingine una uwezo wa kupumzika, au kuna wakati lazima wewe mwanamke uwe na uwezo wa kuanzisha ile hali ya uhitaji. Sio kila siku mwanaume ndo aanzishe, aanzishe, aanzishe. Kwa hiyo hichi kitu pia wanaume huwa wanakipenda sana. Lakini jambo la nne ambalo wanaume huwa wanapenda au wanapenda wanawake wa sampuli fulani ni wanawake ambao wenye maisha yao. Yaani ni watu ambao wako huru. Mwanamke ukiwa na uhuru wa kufanya maamuzi, uhuru wa kutobanwa banwa, uhuru wa kutosema mimi sitokuja kwa sababu leo labda nimepangiwa 1 2 3. Kwa hiyo usipokuwa na uhuru kwa mwanaume inaona ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kuwa huru hapo utatengeneza mazingira ya kuwavutia wanaume muhimu. Lakini jambo la tano ambalo wanaume huwa wanapenda kwa wanawake ni yule asiyeanzisha mahusiano. Ukiwa ni mwanamke, bora uwe makini, usitengeneze mazingira aidha ya kumtongoza mwanaume, usitengeneze mazingira aidha ya kuvaa nguo fulani za ajabu ili mradi tu umvutie. Wanaume wengi huwa hawapendi hiyo, na zaidi tu watakujaji kwamba wewe huna maadili, huna tabia nzuri, na wenda tu unakuja kwake kwa ajili ya tendo au kujiuza, ila humpendi kwa dhati. Lakini jambo la sita ambalo wanaume huwa wanapenda ni mvuto. Mwanamke ukiwa na mvuto utamvutia kila mtu. Mvuto sisemi kwamba una sura nzuri, mara ya kung'aa, mara ni mtu ambaye labda umeumbika vizuri uso, hapana. Ila ninachozungumzia ni ile heshima yako, namna unavyojiweka, unavyovaa, unavyotembea, unavyointeract, unavyopokea salamu na kutoa salamu, unavyowasiliana. Hichi kitakufanya uwe na mvuto wa hali ya juu na wanaume wakupenda. Lakini jambo la saba ambalo wanaume huwa wanapenda ni wanaume ambao ni wanawake ambao ni marafiki. Unapoingia kwenye mahusiano lazima itengeneze ile connection ya kuonesha wewe sasa umegeuka, sio tu ni strangers, bali ni rafiki. Mna uwezo wa kushare, kutaniana, kuongea mambo ya kawaida na kutoogopana wala kuhisi huyu akija pressure Sijui juu juu, hapana. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni friendly, wanaume huwa wanapenda. Lakini jambo la nane na la mwisho ni uzuri. Uzuri tunaoangalia ni uzuri wa tabia, uzuri wa kuwa na malengo, uzuri wa mwenendo wako, uzuri wa interaction yako, uzuri wa kuwa na maamuzi chanya na sura chanya ya kulenga mafanikio. Ukiwa mwanamke wa sampuli hii, oh my God, guys will follow you everywhere. Na hichi ndo wanaume wengi wanapenda. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama huja subscribe basi nakuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya tutengeneze dunia ambayo ina mapenzi ya dhati, wanapendana, mapenzi nje nje, na hapo maisha yetu yatakuwa ya furaha na amani. Asante sana kwa kuangalia.